Yes.
Yo, my man, Young Z, man.
Yes, my man. Yeah.
It's your sure boy.
So about yo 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 yo. Young Z. Kisugu sio shughuli yako ye.
Wenye shughuli yao wenyewe wanakuambia ni kuanzia mchana mpaka usiku sana. Kwa hiyo wananchi wanaendelea kumiminika hapa kuhakikisha kwamba shughuli ya Young Z inakwenda vile ambavyo wao wametaka, na ukiangalia kwa kweli tayari kumeanza kupendeza, kijani na njano ziko hapa. E bana, pembeni yangu hapa yupo shabiki kitambo kweli kweli, anaitwa Godi, Godi Yanga. Bana, uko vizuri?
Niko vizuri sana na naona Young Z wana Young Z wana hatari.
Young Z, Young Z kweli.
Ndugu zangu, matawi mengine tujipange, kwa sababu hawa wana watu. Unajua raha ya tawi liwe na watu. Halafu mwenyekiti wao sasa naye amegoma wanachama wengine kuhamia. Yeye anataka wale wapya tu ambao wamejisajili, amewachukua ndo anao wenye umri wao. Sasa ndugu zangu, Yanga on fire, Yanga unbeaten, Friends forever, tawi la Mwanza mjini, Yanga Brotherhood, tawi la Yanga Kimara Korogwe na wengine Facebook na wengineo. Tujipange wenzetu wana watu. Unajua ili basi ukiambiwa sasa hivi linaenda mahali, ili basi litakuwa linanoga sana kwa sababu lina watu.
Ila watu kwelikweli.
Lina hela ya gari lichanganywe mboga. Yaani wanaume watano, wanawake wawe hata 20. Yaani kuna raha fulani ya basi kwenda.
Naweza nikuulize Godi, wewe umekuja na mchanga bichi au mchanga utaukuta huku huku?
Mimi mchanga nitaukuta huko huko. Bichi mimi siwezi kuja na mchanga hata kidogo. Mchanga nitaukuta bichi na naamini Young Z watanistiri ndugu yao.
Sio kama michanga ya nyumbani ndio inakuwa imara zaidi kuliko ya baharini.
Young Z watani leo nimeomba ruhusa nzito sana ya kesho kwenda kuomba msamaha na nimejipanga kupata zawadi za kwenda kuombea msamaha.
We.
Lakini leo mimi hata mchanga nitaukuta, nitakuta hapa balaa leo.
Yaani kwamba mchanga umeshauombea msamaha.
Kameramani wa Mpenja. Mbona Young Z wale? Te hatari Young Z, ujue na balaa. Nyie sio mchezo ujue, damu zita Allahu Akbar. Sasa hili ndio tawi.
Ndio tawi. Na umeshaombea msamaha.
Hili tawi. Hawa wanaweza wakawa wana tuzo yao hawa kwenye mkutano mkuu ujue, hawa mkifanya masiala wana tuzo yao special itaandaliwa ina watu. Alafu watu wao sio wale wa umri huo. 2000, 2000 na ngapi? Yaani wenyewe utasikia watoto 2000 mwenyewe anakuambia mimi nimezaliwa 2005.
Watoto wa 2000.
Wewe unaona da huko 2005 mimi nilikuwa namaliza darasa 7. Alafu yeye ndo anakuambia mimi ndo nimemaliza, yeye ndo anazaliwa, wewe unamaliza la 7.
Bana, mguu wa pensi upo.
Si unaona mimi sio Privadinho ujue. Guu lipo la kuvalia pensi.
Kwamba Priva
Priva bwana Mchaga na miguu yake ya Kichaga. Guu la kuvalia pensi lipo na pensi limekaa mahala pake. Kodi imezingatiwa ujue kibichi bichi. Alafu mimi nikutage na mambo lakini kibichi boy nimetinga kibichi boy.
Beach boy.
Kodi imezingatiwa vizuri. Cha kuzingatia ni kwamba mawazo mazuri tumekuja kuwapokea wenzetu, si wanachama wa muda mrefu. Tumekuja kuwapokea wanachama wapya ambao wamekuja kuungana na familia. Tulikuwa nao uwanjani, tunashabikia pamoja, tuko nao mtaani, wanashangilia wao ni Yanga, wao ni Yanga, lakini hawakuwa wamiliki wa klabu ya Yanga. Sasa hivi tunawakaribisha na wao ni matajiri, ni mabosi ambao wanamiliki hisa ya 51%. Tuko nao tupambane na timu yetu. Unajua nguvu ya pamoja hii ya kuchangia fedha kumkiwa wengi katika umri huu, ina maana tuna uhakika wa kuilinda timu kwa miaka mingi. Umri ukiangalia wa hawa Young Z ambao wanaingia hapa, wengine wana miaka 19, 18, 21, yani ya kweli. Kwa hiyo tukienda nao mpaka 2050 tuna uhakika kwamba hawa watu wana uwezo wa kuja kuwa viongozi wazuri kwenye klabu yetu, sababu wameanza wanachama wao wakiwa na umri mdogo. Yaani usishangae katika umri huu hata mzee Mpili labda hakuwa mwanachama wa Yanga zamani. Alafu tumezoea wa zamani, ujue hivi vilabu tumezoea wanachama lazima awe na umri mkubwa. Unajua sisi tulikuwa tunatishwa. Mimi wakati naanza kuisogelea Yanga ile kindakindaki, pata vitisho vingi, bwana utakuja kulogwa, sijui watakubebesha mizigo huko na nini.
Achana nayo.
Achana na achana, ukifikia miaka hiyo 50 ndio utaanza. Lakini hapana, sio kweli. Mimi nimesogelea Yanga saizi na mwaka sua 10 nao.
Yaani ni mwanachama halali, wazee nakaa nao na natamba nao. Yaani mimi nakaa na kina Msumi mwaka wa 10 nao. Wale kina mzee nani au Mpili si nani, mimi nakaa nao mwaka wa 10 huu, hamna kurogwa, hakuna nini, na enjoy tu Yanga yangu, na wao wanaamini kwamba sasa hivi hata wakipumzika mbele za haki, wanao watu ambao wamewaachia Yanga na iko salama. Yani kwa mfano Karume, marehemu alivyoondoka, anajua Yanga aliiacha sehemu fulani, na hawa waliowaachia sasa hivi wamewaachia kina Engineer Hersi. Sasa hizi tumetoka kwa kina Young Z. Bwana, umeona kijana? Haya, ukiacha yule Young Z.
Amekuja Kiangzi Yangzi. Yanga mna balaa.
Sasa wakina engineer wakitoka wanajua wapo kina Godi. Na sisi tunaamini hawa ambao tunawaona nao wana nafasi ya sisi kuja kuwabakishia tonge. Kwa hiyo hii ndio Yanga, Yanga ya sasa na ya baadaye. Young Z, young my man, how are you?
Yeah, my man.
Nasikia kwamba
I'm fine.
Cool.
Yeah.
Welcome.
yani watu wanaofika hapa hadi lafudhi zinabadilika.
Yeah.
Yeah.
Tunabadilika kwa sababu kukaa huku wiki moja si mchezo.
You know man.
Alafu tumepigwa na maji sana kule kwenye visiwa.
Vitu vinateleza.
Tumefika vitu vinateleza, alafu hata ukimwagia maji hivi vitu vinateleza, si unajua vitu hivi huwezi kuvipata mpaka uje Young Z ina Young Africa. Ushasikia Young Africa, huwezi kusikia majina ya wanyama hapa. Young Z na Young Africa.
Aliwezi kwenda kwanza Simba Z inaendaje au Kolo Z au
Simba Z haiwezi au Kolozi.
Naenda bana.
Dunduka Z au IDN
Simba haiendi.
Haiwezi, Twiga Z sijui nini.
Young Z, you know, Young Z.
Young Z mama.
We, na miondoko pia inabadilika.
Inabadilika so
Yeah, my man, you know what I'm saying?
Pasi hapo.
naona hata
Yani
We.
vile vipochi nini.
na bang kidogo na bang kiang yang yani.
Yeah. Kwa inatosha unajua.
Yaani kama mmezaliwa jana.
Yani yeah.
Mchanga kidogo
Unajua taa ya mawani naweza na kuona hata ndani ulivyo yani.
Ah.
Mawani makubwa haya.
Hapo kuna mbudi yale.
Unanitisha.
Sasa glass kama hii inauzwa 700,000, sio mchezo.
Mwanangu umeweka vyuma mawe.
Vyuma tupu na hiki kioo cha ndani yenyewe kimechanika chanika kama papa vile. Unajua tena kama papa.
Yaani upepo unaingia kila kona.
Upepo unaingia. Nimekuletea zawadi hapa hii mwanangu, kwa sababu
Thank you, thank you my brother, thank you.
Tuone, tuone.
tulia nayo.
Anta, hii zawadi.
Unaweza kuona ni kwa sababu yako nimemletea
Tuone.
Ta gift.
mwanangu.
Oh, wow.
Ishafika tia mwanangu.
Umetoa jezi ya mazoezi.
Chukua hiyo mwanangu.
Asante sana my friend.
Unaweza ukaonesha watu.
Afuzi nilikuwa nautaka huu.
Kwenye familia.
Asante sana.
Huu mwanangu nimemtunuku, chukua hiyo.
Asante sana damu yangu. My man, nigga. Wow.
Nimekutunuku mwanangu.
Oh, thank you. Young Z imenipa zawadi ya uzi. Nifanye nini mimi Godi kuwapokea pia. Lakini natamani pia pamoja na kwamba watoto sio wanachama, lakini wana kadi zao za junior. Yaani mimi natamani mtoto wako, mtoto wa Ghalibu, mtoto wa engineer, mtoto wa Godi Yanga, basi zile kadi zao zile tuandae siku yao ya watoto wa Yanga, watu tulete watoto wetu wasajiliwe kadi zao, tuwalete watoto wafurahi.
Ndio. Ndio. Yeah.
Yaani ile maeneo ya kucheza patoto party nini, tuandae na
Watoto party yani. Watoto party.
Watachimbika hiyo nayo.
Yani hapa ilipo pashachimbika, labda ipajifukie siku hiyo.
hiyo hatari.
Patanoga.
Wakati wanafikiria yale ya wazee, basi wafikirie na haya ya watoto.
Watoto, naweza tukaanza na watoto kabla
Makole mtoto wa Ghalibu anaonekana na roho nzuri kweli yani.
kabisa.
Umeona anatoa misaada ya bilioni 3 bilioni 4 hivi.
Yani kama mtoto wa Garibu anampa milioni 200 Mwijaku Kolo, itakuwa sisi
Atulete watoto zetu wacheze na watoto wa tajiri,
wachanganyike na watoto.
Sema nilichogundua ni kwamba mashabiki wa Yanga mmejipata.
changanyika changanyika.
Umegundua hilo?
Sisi hatari.
Kabisa kabisa kabisa.
Yaani hapa unavyoona Young Z angeambiwa Mzalamu awe Young anakuwaje?
Hamna hawezi.
Kisugu Mikoi awe Young Z anakuwaje na kile kichwa avae kitu hey!
Ma Kisugu na kitu.